Baba anakwenda huku wanapostahili kwenda, watoto wanabaki wenyewe. Wanawake wenzangu, mimi nawasihi, nimesimama hapa, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wilaya Babati Mjini UWT kupitia Chama cha Mapinduzi, na vile vile ni mheshimiwa diwani wa viti maalum, na aliyeuawa ni mwanamke mwenzetu. Tunapokuwa kwenye majumba huko tuangalie, tukiona wale ni wenzetu tunalala nao kwenye vitanda wote na tunajifunika nao shuka moja, lakini ukiona mwenzako umuelewi, unaruhusiwa kuripoti tu. Sio, mnanielewa? Yaani ukimwona hata mwenzako umuelewi, dalili zake hazieleweki, usiache kuongea. Tunawaacha watoto katika hali ngumu sana sana. Angalia mtu anauawa kinyama kiasi hicho, eh? Tunaacha watoto kwenye hali ambayo haielezeki, kwa sababu bado wale ni malaika wadogo sana, hajawafikisha popote. Leo mtu anakuja kukatiza tu uhai wa mtu kusipokuwa na vitu vya maana. Kama watu wameshindwana, si mtu wanatengana tu, mnaachana vizuri. Lakini ninachoomba kama mwanamke mwenzenu, kama kiongozi wa kina mama, ukiona lolote ambalo haliendi, hata kwa jirani yako haliendi vizuri, kuna polisi kata hapa, mnaweza mkatoa tu taarifa mapema, hata mtu mambo yakaanza kuwekwa sawa tu mapema. Jamani, nawaombeni sana, imetutia simanzi, simanzi ya kutosha. Tumuombee tu marehemu alale mahali pema peponi. Yeye ametangulia na sisi tunafanyeje? Tunafuata. Japo yeye ametangulia kiuchungu zaidi. Tunasema kwamba wote sisi njia yetu ni moja, lakini kutangulia ndo kunafanyeje? Kunauma. Lakini bora hata umuuguze mtu, yaani ni mtu mzima tu, ghafla binivu umekatwa panga, si umechomwa kisu, umefanya nini, umekatiliwa nini maisha yako. Kwa hiyo mimi nawapa pole sana Wanaangoni. Mungu aendelee kutupa uvumilivu, tuweze kumstiri mwenzetu basi, na mambo mengine yanaweza kaendelea sasa ya kwenye mambo ya sheria, ili mtuhumiwa apatikane na vitu vingine vifanyeje, viendelee. Nawapa pole sana. Asanteni sana.
Cha kwanza, mimi kama diwani wa kata Babati, jambo hili limenihuzunisha sana na pia limewahuzunisha viongozi wote wa kata pamoja na wilaya kwa ujumla na mkoa. Ndugu zangu, kitendo kilichokuwa kimefanyika ni kitendo kibaya, kitendo cha kikatili na cha kinyama. Fikiria wewe binadamu unawezaje kumuua mwenzako kama mnyama? Hata mnyama sio namna hiyo. Hata mnyama Mungu amepanga, kuna utaratibu wake wa kuweza kumtumia na kumweka maandalizi ya kumtumia. Lakini binadamu, yani wewe kabisa binadamu mwenzako unaweza tena mzazi mwenzako ambaye mmezaa pamoja, mna watoto mnawalea, hata kama kuna hitilafu huwa kuna watu ambao mnaweza kwenda kuwaeleza na hitilafu zenu zikatatulika. Kwa sababu unapoishi na mwenzako ana wazazi wake na wewe una wazazi wako. Kama kuna hitilafu ndani ya nyumba, hizo ni vitu ambavyo vipo, lakini huwa watu wanakwenda kwa wazee na wale wazazi wanatatua yale matatizo na mambo yanakwenda. Na pia kama kutakuwa kuna umuhimu, ukiona kabisa kwamba hatuwezi kuendana, tumeambiwa hata kwenye vitabu vya dini vya Mwenyezi Mungu ametuambia tuoane kwa wema na tuachane kwa nini? Kwa wema. Haikufikia kwenda kuweza kufanya kitendo kama hicho. Na alafu kwa nini? Yaani Angoni kumekuwa kuna matukio ambayo sio ubakaji, sijui nini, mambo chungu mzima. Lakini nataka niwaambie vijana wenzangu, niwahusie vijana wenzangu, haya maisha tunayoishi yanahitaji uwepo wa Mungu. Kama tunamwamini Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufanya mambo kama haya. Ukiangalia hii inaweza kukuta hata wale waliofanya hivi, unaweza kukuta yuko kwenye madawa kulevya. Madawa ya kulevya sasa hivi vijana tumeingia kwenye madawa ya kulevya sana, ambaye madawa ya kulevya ndio yanatupelekea saa ingine tunafanya vitu ambavyo pasina kutumia akili au kutafakari, mwisho wake unakuwaje?
Lakini historia ya nyuma, siku zilizopita, mlisikia kabisa kwamba namna vijana wetu wa bodaboda wanavyopoteza maisha. Mliona namna wanavyouawa. Anamchukua abiria kwa nia njema, hajui kama amempakia mtu ambaye anakwenda kukatiza uhai wake. Niombe wananchi wa Babati, Iwe mwanamke iwe mwanaume, tuungane kwa pamoja kukemea matendo ya ukatili katika jimbo letu. Lakini pia lazima tuliweke mbele za Mungu kwa imani zetu. Tumuombe Mungu atuepushie wale wote ambaye sio watu wazuri katika jamii yetu. Tuungane kwa pamoja kupinga ukatili. Vijana tumepoteza juzi tu. Anampakia mtu aliyoko nyuma, anamkata shingo, anamtupa porini, anachukua pikipiki. Anakatisha ndoto za vijana. Lakini leo huyu mama amekatisha ndoto ya kulea watoto wake, watoto wameachwa ni yatima. Mnaujua uyatima ulivyokuwa mgumu kwa kina mama, tunavaa viatu vya kuangalia watoto. Tunaumizwa na vitendo vya ukatili kama huu. Mimi niwaombe kwa kina baba, mkiwa na hasira punguzeni hasira, msikatishe ndoto za kina mama kulea watoto. Taifa hili asilimia kubwa mwanamke amelikamata kwa ajili ya kulea watoto. Ninyi wanaume mmeumbwa kutafuta, lakini ndani ya nyumba anayelea watoto ni mama. Kwa hiyo tunaomba, tunapaza sauti zetu sisi kama wanawake. Tunapinga na kukemea vitendo vya ukatili katika jimbo letu hili, hususani kifo cha huyu mama kufanyiwa ukatili na mume wake. Lakini pia tunapinga vifo vya ukatili hata kwa wale ambao wamefanya mauaji kwa vijana wetu wa bodaboda. Tunapinga na tunamweka Mungu mbele, na tutafanya maombi siku moja, tutafanya hata kongamano la maombi la wanawake kuweza kupinga ukatili kama huo. Mungu awabariki sana. Naomba nikukaribishe mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu.
Jamani, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Niliyesimama mbele yenu naitwa Idi Sule, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunasikitika sana kwa jambo hili. Ni ngumu sana kusema kwa hali kama hii iliyotokea. Sisi kama chama tunakiomba jamii hii itulie, hasa katika kipindi hiki kigumu inachokipitia. Tunajua ni ngumu kuamini, lakini chama kiko pamoja na sisi na tunaviamuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na sisi, tuko bega na bega na nyie kuhakikisha hata aliyefanya hili jambo anapatikana. Lakini pia sisi wa baba, saa zingine jamani, tuwe wavumilivu. Tunapoona jambo mambo kama haya mengine, hata kama kuna ugomvi wa kifamilia, ikikupendeza hata ukae hata mtaani tu, usirudi nyumbani kwa wakati huo. Ni jambo linasikitisha sana, unakuwa na hasira, unaenda kufanya maamuzi kama haya. Kaa hata na wenzako huko mtaani, hata ikiwezekana pata ushauri kwa wenzako, penda kushirikisha wenzako, hutaweza kufanya jambo kubwa kama hili ambalo ni baya sana kwenye picha ya jamii. Chama kinasikitika sana. Tunaendelea kuwasisitiza familia, ndugu, jamaa na marafiki wawe wavumilivu, hasa katika kipindi hiki cha mpito tunachoendelea katika kumsindikiza mwenzetu aliyetutangulia sisi, kwani nasi sisi tunakwenda, ni swala la muda tu. Tunaomba sana, tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana na ninyi, hasa katika hawa watoto ambao pia wamebaki katika njia panda. Chama kitapambana kuona namna gani kinashiriki na namna bora ya kuweza hata kulea hawa watoto kwa kushirikiana na ninyi pia jamii hapa ilipo. Hatuna cha kuwalipa, hatuna cha kuwasemea zaidi. Tunaomba tuvumilie, jambo linachanganya sana na tunavumilia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, tuelewe kuwa wavumilivu.